Ah, sio this is serious Kennedy Songa Songa. Nataka kumwambia watu kweli. Umejua mimi ukiniona umeona tu kweli. Nataka kumwambia Wajaluo wenzangu. Moso ma MPs wale walienda Addis Ababa na wale wako ground hapa. Tukue watu wanasema sante. Tukue tu mtu akisimama na wewe, learn to say thank you. Bwana, hakuna mtu alisimama na Raila Amolo Odinga kama Uhuru Muigai Kenyatta. Hao Wakikuyu saa hii watu wanadhulumu hao Wakikuyu, hao Wakikuyu, hao Wakikuyu hapa. Huyu Ruto saa hii tu watu wanasema tukae nyuma yake, tukae nyuma yake. Ndiye aliandikia Faki barua Raila Amolo Odinga akatolewa kwa kazi yake. Uhuru moja saa hii mimi nashangaa sana. Nashangaa sana na Jaluo mwenzangu wale wengine akina Tandi, sijui akina nani, akina Gladys Wanga. Yaani anachukua tu nafasi akina Mbadi. Ati anasema Uhuru ndiye alibetray Raila. Ati Uhuru alienda AU akatumia pesa zake, alafu wale watu wakupigia Raila kura. Surely, surely. Uhuru angefanyia Raila kila kitu, amletie tu mpaka hii mambo ya president kwa mlango. Kwa mlango, kwa mlango. Kama sisi wenyewe ndiye tulidisappoint Raila. Turnout ya Lula ilikuwa aje? Turnout ya Lula ilikuwa aje? Ilikuwa chini. Ilikuwa chini. Baba ameenda Kibera kupiga kura. Ameenda pale, watu wote wako nyuma ya Raila, mbio, mbio. Wakaenda naye hao watu wa kupiga kura. Uhuru ametufanyia vitu mingi, hata kuna president atatufanyia. Hata huyu Ruto huyu hawezi fanya vitu Uhuru alitufanyia. Uhuru ndiye mtu ya kwanza, president ya kwanza kuleta holiday Luland. Hiyo siku ya holiday, yani ulize wale wa mama waliuza pesa ngapi, business wali make profit ya pesa ngapi? Akina Usito Kale waka perform. Yani ulize akina Usito Kale, Dola Kabarry walipewa pesa ngapi ni Uhuru Kenyatta kwa kuperform tu. Kwa kuperform tu kwa hiyo sherehe. Uhuru Kenyatta akatengeneza ile barabara, ile ya bridge ya kwenda Mbita, kwenda Mbita Rusinga. Hiyo bridge ilikuwa hapo. 207 bridge ilikuwa hapo na baba alikuwa prime minister. Mbona hawakutengeneza? Hii highway, hii ya Kisumu, hii ya Kisumu. Hata wengine wanasemanga sijui ni World Bank, sijui bila yeye. World Bank ilianza mwaka gani? 207 World Bank hakuwa. Bila yeye hizo vitu sikuja hapo. Kisumu International Airport bado na jina yake tu. Hizo maflyover sasa tunaona hizo Kisumu, Kisumu iko sawa, Kisumu iko sawa. Kisumu imekuwa sawa tu juu ya Uhuru Kenyatta. Huyu Uhuru Kenyatta moja. Leo hii Jaluo anasema Uhuru Kenyatta ni mlevi, Uhuru Kenyatta bwana ndiye nasema Wajaluo wenzangu wachache ndiye wataona mbinguni. Juu wataki kusema tu, yani kusema tu kuvumilia tu useme ndugu yangu hapa ulinisaidia. Ulinisaidia. Bila Uhuru Kenyatta, bila Uhuru Kenyatta. Bila Uhuru Kenyatta. Leo unasema tu kweli. Raila Amolo Odinga, Ruto angeshinda Raila Amolo, Ruto angekuwa na kura milioni 8. Raila angepata hata kura milioni 6. Juu Uhuru ndiye alifanya juu chini, akaenda akaweka akachukua Kalonzo Mombasa. Akaongea na yeye, wakakuja Jacaranda, Kalonzo akasema Raila Amolo Odinga tosa. Kalonzo alisema mpaka akajamu akasema this time round kama atasupport Raila Amolo Odinga atakuwa fala. Lakini due to Uhuru Kenyatta alimconvince mpaka akakubali. Mbona kina Mudavadi waliepa? Mbona Wetangula waliepa? Jaluo baada aoni. Kama unachukia Kikuyu, chukueni hizi flyover zote ziko Kondele, rudisheni huku Kikuyu land. Ile bridge chukueni urudishe Kikuyu land. Ile international airport iko pale, imewekwa tu pale, hata kuna kitu inatusaidia na kama international iko pale na hata kuna hata MP yenu anaweza pigania sema hata industrial ya nini, kampuni ya samaki jengwe pale. Kampuni ya samaki bado iko Thika. Baada alafu unapiga tu kelele. Bwana, sisi tujitu tulilaniwa ama ni nini? Mimi I want to know. Shida yetu ni nini? Shida ni nini? Shida ni nini? Jaluo anajua kupiga Jaluo wenzake. Ona vile Jaluo sasa hii amekuja, anapiga babu, wengine wanapiga babu, wengine wanamwambia yeye ni mnyingi. Na hata ukiacha hapo, Uhuru Kenyatta amejaribu sana. Hakuna mtu amejaribu kuchange nini sura ya Luoland kama Uhuru Kenyatta. Saa hii Uhuru Kenyatta ndiye adui namba moja, Ruto ndiye rafiki yenu. Nasema tu kweli, Ruto. Ruto, nimekuita mara ngapi? Ruto, usiamini kura ya Jaluo. Hiyo ndiye kura usiwahi amini. Hiyo kura, hiyo ndiye kura ya kupelekanga watu nyumbani. Aya, hakunanga hiyo kura mahali tunaendanga. Hiyo ni kura ya opposition. Hiyo kura yetu ni ya opposition kabisa. 207 ndiye 202 ndiye tulijaribu, lakini hiyo kura ni kura ya opposition. Kama unaamini. Na mimi hata sasa mimi nashangaa. Kwani Gladys Wanga ndiye Kindiki sasa? Kila mahali, kila mahali. Yaani watu wa Homa Bay, ulipigia huyu mama kura aenda akae Mombasa. Ulimpigia kura yeye atembee.
Kuna kierere.
Eh? Na huyu mama siku hizi yeye ndiye akona kelele. Huyu mama ndiye sai kila kitu ya Ruto. Mandugu zangu. Yeye ni Atandi na wengine. Mtu wa Migori. Mimi natoka Migori. Sijawahi sikia mtu wa, unaona hii Ruto amebakia tu watu wa Homa Bay. Watu wa Homa Bay peke yake ndiye amebaki na Ruto. Akina Tandi, akina sijui akina nani, huyu nani, Opondo Kaluma, hao ndio watu wanaimba Ruto, watu wa Homa Bay. Watu wa Homa Bay ndio wanaimba Ruto na Gladys Wanga. Mimi sitaki kuona mtu wa Migori akiongea juu ya Ruto. Huyu ni mtu hakuna kitu ametusaidia naye. Sisi tunaangalia. Na ya mwisho, dawa ya Ruto na dawa ya Raila Amolo Odinga nimepata ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alimwambia Ruto, we kama ni mwanaume uniface. Bwana Gachagua ni mwanaume bwana. Gachagua huyo ndiye mwanaume. Hata kama kabila yangu tuna nini, tu appreciate mtu akifanya kazi mzuri. Uhuru alitufanyia kazi. Kama hutaki hizo vitu za Uhuru, chukueni, rudisheni huku Kikuyu land. Sawa?